Naitwa Corneli Michael, natokea mkoa wa Manyara.
Amina.
Mimi niliugua kwa miezi 5.
Ndio.
Baada ya kuugua nikaenda kupima. Nikakuta, nikaambiwa hapo mgongoni kuna nyama imeota. Sasa daktari akaniambia mimi siwezi nikakutibu, labda uende hospitali kubwa. Sasa nikamwambia mama tumtafute yule Sumbe tunamwangalia kwenye simu.
Mnaniangaliaga kwa simu. Haya.
Akasema twende basi, kama tunaenda hospitalini tupitie maombi.
Ndio.
Tukaenda siku ya kwanza Jumapili hapa. Tukaja Jumatano, tukaja Jumapili. Jumapili ya pili usiku nikaota kitu kama mchanga umeshuka huku juu.
Unateremka huko kutoka mabegani unashuka.
Kutoka mabegani nashuka. Nikamwambia mama, mbona leo nimeota kuna mchanga umeshuka huku juu?
Baada hapo. Ndio.
Akaniambia labda Yesu amekuponya. Nikamwambia sijui, nikamwambia lakini Jumapili ijayo naenda hospitalini.
Sawa.
Nikaja Jumapili iliyokuja hapa. Nikafanya ibada. Nilipomaliza ibada nikaenda Seliani kupima. Kuja kupima hamna kitu inayoonekana.
Amen. Amen. Amen.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. Clap for Jesus. Amen. He's from Singida. He's here to glorify God. He had been sick for 5 months. He went to the hospital and the doctor told him there was some sort of meat that grew on his back. But he told his wife, let's go to the church of Vuka Jordan that we see the man of God, Bishop Elibariki Sumbe, on social media. So they attend here first Sunday, and then another Wednesday, and another Sunday. After that, he had a dream that some sort of sand was going all over his back. But he decided to go to the hospital to prove if it was a healing of God. And surely the doctor proved that he's completely healed. We glorify God.
Kwa hiyo namshukuru Mungu amekuponya, amekuondolea jambo.
Namshukuru Mungu. Baadaye nikalazwa hapo hospitalini.
Ndio.
Nikaambiwa damu yako imeisha.
Damu.
Damu. Baadaye wakanipima wakaniambia una ugonjwa wa figo, maini, bandama. Daktari bingwa kuja kunihakiki, hamna kitu.
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu amekuponya.
Nilipopona pale nikasikia, nikalazwa siku 3, siku nne nilipotoka nikasikia kuna mkutano King'ori. Nikasema kwa kuwa Yesu ameniponya, lazima nikanyage King'ori.
Na kwenda ukaondoka.
Nikaenda
Unafanya njia pasipo na njia, Jehova nina kupenda.
nikakaa siku 3 kufanya mkutano na ugonjwa ukao umepona.
Ndio.
Mkutano wa siku wa mwisho ulininoga, nilitaka iendelee wiki nzima.
Ulitamani uendelee wiki nzima.
Nilitamani niendelee wiki nzima.
Amen.
Mungu akubariki sana baba. Mungu akubariki.
God bless you so much.
Aliyesuridi tena kwa jina la Yesu.
The situation will never come back in Jesus' name.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.